Hata 50,000 ukipewa saa hii utanunua nini? 50,000 unaweza nunua nayo nini saa hii? Hata mashini ya kunyoa na kufungua kinyozi inashinda 50,000. Sasa 50,000 unapeana mtu afanye nini? Sasa hiyo 50,000 hiyo ni kubeba ujinga anatubeba. Ile kitu mimi nitarajia na nilikuwa najua Mukuru kwa Reuben. Mimi nataka kuongelea mambo mbili kuhusu hizo rumors zinatembea kuhusu kifo ya Raila Amolo Odinga, the former prime minister, na uongozi wa William Samoei Ruto. Nitaanza na kifo ya Mheshimiwa former prime minister Raila Amolo Odinga. Kuna propaganda zenye watu wako nazo, sijui nashindwa kuna madaktari wangapi Kenya ama Raila alikuwa na madaktari wangapi? Wenye ukiangalia unasikia mtu anasema Ruto ndiye aliua, sijui rais ndiye aliua, sijui alikuwa ni. Sasa mimi nashindwa, kwani Raila alikuwa na madaktari wangapi hapa Kenya? Maybe tuambiwe ni madaktari wangapi walikuwa wanahudumia Mheshimiwa former prime minister, watuambie hiyo kifo ya kusema ameuawa, sijui ni nini, kifo yake, hakukufia India, alikufia Kenya. Sasa mimi nashindwa kuelewa madaktari wangapi wako Kenya wenye wako na hiyo right ya kuleta nini ujumbe wenye wanapeana watu. Kulingana na mimi, ile kitu mimi najua, the former prime minister Raila Amolo Odinga amekufa tu kifo yake. Na hata ukiangalia age yake kuwa 85 80 years, at the age of 80 years, na ile hali alipitia huyo mzee, mimi naona tu amekufa kifo yake. So propaganda za watu madaktari wenye wako Kenya wenye hatujui kama ni madaktari wenye wanajua kuassess mahali alikufia, kifo yenye alikufa, mimi hiyo kitu nakataza kabisa kabisa. Kifo ya Raila Amolo Odinga, ule mtu anajua kama alikufa kifo ya ukweli ama ya uongo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hao madaktari wengine kando kando hapa Kenya tuko nao, hiyo propaganda wachane nayo. Nikirudi swali la pili, nitagusia uongozi wa William Samoei Ruto. Mimi nitaongea kama mwenzangu alivyoongea hapo awali. Mwanzo nilikuwa kijana ya serikali. Huko January nilikuwa kijana ya serikali. Juu nilikuwa naambia watu mimi sija make decision nitapiga wapi kura. Lakini ukifika venye the more time inasonga, the more sasa decision yangu inakuja very clear. Juu mimi nikiangalia William Samoei Ruto, ile kitu anafanya Kenya, hakuna president ashaifanya ujinga kama yeye anafanya hizo ujinga. Na anadhani yeye anaongoza mbuzi. Haoni kama anaongoza kuna watu wanaongoza. Yeye anaona kama ni mbuzi ndiye anaongoza na makondoo. Juu kuna some vitu zingine anasaini in the name of, juzi amekimbia mzee amelala pale, hata hajafanyiwa first service ya mochari. Ashakimbia na kusaini some 8 bills zenye haku consult the Kenya common mwananchi. Yeye amechukua Kenya kama ni yake. Anaweza fanya kitu bila public participation. Hizo bills alisign 8, aliconsider nani ama aliambia nani anataka kusaini those 8 bills zenye alisign? Yeye amechukua kama Kenya ni ya baba yake na mama yake. Of which sisi wa Kenya hatuwezi kubali. Na maybe anaweza fikiria kuwa venye mzee alikufa, sasa mzee hiyo hakuna mtu mwingine. Mimi nataka kuhakikishia our president, kama hataki kufanya kazi venye sisi tunataka, anataka kufanya kazi venye yeye anataka kufanya, sisi tunamuonyesha venye kazi anafaa afanye, si venye yeye anafaa afanye. Juu ukiangalia ameshindwa na kufanya kazi for those 3 years, amekuwa kwa kiti, hakuna kitu amefanya. Alafu the final lap anakuja kuanza kupeana watu handout. Unapewa 50,000 watu 70. Hata ukidivide 50,000 watu 70 unapata kila mtu anapata 714. 714 unapeleka wapi? Among the manifestos za William Samoei Ruto kulikuwa na ile ya kupeana watu vijana 70 50,000. Hakukuwa nayo. Rais anafaa fanya ile kitu rais anafanyanga ni ku allow the circulation of money na ku lower the taxes na watu wapate kazi. Akishafanya hivyo, automatically the life will be easier. Si kutupea 50,000. Sasa hata 50,000 ukipewa saa hii utanunua nini? 50,000 unaweza nunua nayo nini saa hii? Hata mashini ya kunyoa na kufungua kinyozi inashinda 50,000. Sasa 50,000 unapeana mtu afanye nini? Sasa hiyo 50,000 hiyo ni kubeba ujinga anatubeba. Ile kitu mimi nitarajia na nilikuwa najua niko na president mwenye ni msomi. Yeye anajiita yeye ni daktari. Mimi ile kitu nilikuwa natarajia angelower taxes na allow circulation of money kwa ground na mambo ingekuwa tu sawa. Ile kitu anafanya, hiyo si kazi yenye alichaguliwa kufanya. Zile vitu rais anatufanyia saa hii kama sisi vijana hatufurahii, unless ule kijana mwenda wazimu kabisa ndiye anaweza furahia. 50,000 mnapewa vijana 70. Sasa 50,000 mnafanya nayo nini? Saa hii hata kufungua tu kinyozi ama car wash huwezi fungua na 50,000.
So itabidi apewe 50 tena uanze kubegi vitu zingine. Ah, 50,000 ile kitu inaweza fanya ni kufungua kibanda ya sukuma. Sasa nataka kila mtu Kenya auze sukuma. Anataka kila mtu Kenya auze sukuma. Ama anajaribu kumaanisha nini? Yeye kama ameshindwa na uongozi atoke, aachilie tu kiti vizuri na aachie watu waongoze. Kuna watu wanaweza ongoza hii Kenya. Si yeye kutuambia wewe I'm doctor, yeye nimekuwa na rais watatu, niko na experience. Experience ya kuiba. Hakuna experience ako nayo, ni experience ya kuiba. Juu mimi nashindwa. Rais analinzi kila kitu ya Kenya. Kampuni analinzi akipeana. Nini hiyo yenye ameshindwa? Yenye hiyo serikali zingine zilishindwa, zika hiyo kampuni zikawa. Kenya Pipeline imekuwa all over along kutoka Jomo Kenyatta akiwa. Ni nini Jomo Kenyatta alikosa? Nini Moi alikosa? Nini alikuwa nayo yenye Ruto amekosa inabidi aguze makampuni za Kenya? Nini amekosa? Kama ni revenue ana collect, in fact juzi ame collect 4.1 trillion. Budget, yani budget ni 4.1 trillion. Revenue ni 2 trillion. 2 trillion sasa nini amekosa yenye analizi? Atuambie Kibaki ama Uhuru ama Moi kama walikuwa wajinga kuona kuwa Mumias Sugar inafaa ikue, Kenya Pipeline ikue, yeye ameingia anaona hizo vitu hazifai kumanejiwa na serikali. Serikali yake ni nini imeshindwa analizi vitu? Mtu badala afanye ile kitu anafaa afanye. Alower the taxes. Watu akisha lower taxes, kampuni zitakuwa sawa. Juu sasa importation nini processing material mtu atakuwa analeta na cheap price. Aya, sales zinakuwa. Unajua kampuni zinafungwa juu ya nini, production ni expensive na sales ziko chini. Automatically inabidi mtu afunge. Sasa instead ya deal na vitu kama hizo, mtu anakuja anatujenga pale affordable house. Uhuru Muigai Kenyatta alijenga affordable house. Hakuna mtu alichukua shilingi moja kujenga. Zake zenye amejenga hata sijaisha ajenga hata madirisha. Ashachukua almost 2 billion every year kwa Wakenya, every month kwa Wakenya. Na haziishi. Au unachukuliwa wewe ndio unajenga nyumba, akimaliza anauzia waulia nyumba. Sisi tunabaki kwa vibanda. Sasa tuko hapa Mukuru kwa Reuben. Lakini ukiangalia pesa slip umekatwa pesa ya nini? Pesa ya nini housing nini levy. Na nyumba yenyewe hauko. Nikwambia tu unaambiwa. Anachukua mama mmoja mwenye amevuta bangi na kunywa pombe the whole day. Anaenda kuambia watu nyumba ni za halali, nyumba ni za ukweli. Mama mwenye ajielewi. Yaani serikali yake iko na watu wenye hawajielewi kabisa. Hao ndio anachukua kuweka kwa screen TV asubuhi. Eh, nyumba ni bure, tumepeana nyumba, watu wamepata nyumba. Kwani watu wamepata nyumba, sisi ni ng'ombe wenye tuko kale, tuko Mukuru kwa Reuben hatujapata nyumba, ama watu wa Reuben wagani walipata hizo nyumba? Badala angalie zile vitu za basic needs za mwananchi, kama ni mwananchi pale chini. Mwananchi wewe utalala kwa nyumba affordable na uko njaa. Si mtu atachagulia kwanza hao huyu mtu huyu kama ni mwananchi atapata chakula ndiye aende ala. Sasa wewe utalala kwa affordable house na uko njaa. Hizo vitu angalii. The last minute anakuja kuanza kutupea handout ati vijana empowerment. Empowerment hata Uhuru alikuwa anafanya empowerment lakini hazikuwa za ujinga kama za rais. Empowerment inafaa kuwa kama supplement. Umefanya kazi sasa unaongezea. Si ati sasa yeye amechukua empowerment ya 50,000 50,000 70 youths kama agenda, one of the agenda zenye hazikukua. Agenda za William Ruto hakuna mahali alikuwa anasema ataita vijana 70 akiwapea 50,000. Haikukua hapo. Ametolea wapi hizo? Hakuna mahali alisema nitakuwa naita vijana State House wakikula mchele na kuwapea 2,000. Haikukuwa hapo. Sasa ameona the rush yao the last minute anaanza kupumbaza vijana. Ile kitu mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. Hawa si wale Moi alikuwa anaongoza. Unajua Moi alikuwa anaongoza watu wenye wengine ni class 8, wengine ni class 2, wengine class 3. Sasa unaongoza watu wenye wako more than hiyo doctor unasifu. Unapenda ukisifu wewe uko na doctorate degree. Kuna some professors in Kenya. You are not even among professors. So unafaa utulie na masomo kwanza. Among the professors who are in Kenya, wewe hata huko among the professors. So ukianza kuambia watu I'm a doctor, mimi ni. So hizo vitu unafaa uache na uongoze ukijua unaongoza wananchi. Na unaongoza watu wako na akili. Na sisi kama vijana, wacha hata despite hata kifo ya mzee, ile spirit mzee ameacha ndani yetu, tutakuvuruga, tutakwambia venye unafaa ufanye kazi. 2027 wacha ifike, kama hujafanya kazi alafu tunataka kujiapisha, utajiapishia Sugoi. Utaapisha Sugoi na urudi watu wa Sugoi. Lakini hao watu wa kuongoza Kenya, kama unauza vitu za Kenya zote. Mumias umeuza. Una sign bills, juzi umesign hapa bill ati any government parastatal ukitaka kulease mtu mwenye anafaa ajue ni CS Finance, watu wengine hawafai kujua. Sasa wakauza kila kitu. Sasa sisi tutabaki tu kukua Kenya, lakini we don't own anything. Hakuna kitu tunamiliki. Sisi ni Wakenya wenye hawamiliki kitu yoyote.
Na mimi nashindwa shida yako yenye imekuwa kwa serikali yako yenye unaona lazima uuze kitu, ulinzi kitu ndio hiyo kitu iendelee. Mimi sijui, sielewi shida ni nini. Ama fufua wakina Moi, wakina Kibaki wakuambie walikuwa wanafanya aje wakirani country. Kama ni kufufua, enda wafufue. Yangu ni hayo kwa rais.